Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mfanyabiashara, msanii na pia mama watoto watano kutokea 254 nchini Kenya, Akothee hivi karibuni ameonekana kuwa mtu mwenye furaha sana, hasa kwa kushare baadhi ya matukio positive kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa anakula happy na mpenzi wake mpya ambaye ni mzungu. Na hii si mara ya kwanza kukuona Akothee akifanya hivi, yani kuhook up na wazungu, na hata baadhi ya watoto wake mwapata kwenye mahusiano yake yaliyopita kwa kudate na mzungu. Na kuna picha ambazo amekuwa akizishare pamoja na video kwa sasa akiwa penzini kwenye penzi jipya kabisa na huyu mzungu ambaye haijafahamika ni nani na anatokea wapi, lakini hapa ndipo ambapo anahusu kwenye ukurasa mpya kabisa mahaba, na kwenye Insta story yake kuonesha kuwa yupo happy kwenye mahusiano yake mapya, ni kama alitoa dongo kwa baadhi ya wanawake, ambapo aliandika hivi: asilimia kubwa ya wanawake hamwezi kuwaposti wapenzi wenu. Hii yote ni kwa sababu mpo kwenye mahusiano na mtu zaidi ya mmoja, mpo bize kwa wiki mnatembea na wanaume zaidi ya 10, mmoja akikulipia Uber, mwingine anakulipia pango la nyumba, na wengine mnatembea mpaka na waume za watu. Lakini sio hivyo tu, kuna watu ambao mpo kwenye mahusiano ambayo ni open, yani kuwa upo kwenye mahusiano lakini kila mmoja pia yupo huru kuwa kwenye mahusiano na mtu mwingine, na kila mmoja wenu akiwa anafahamu hilo. Kisha akamaliza na emoji za kucheka. Sasa kuna hii post umoja wa watoto wake aitwaye Franz Makadia, huyu ni mtoto wa mwisho wa Akothee ambaye yeye alithibitisha ama aliweka wazi kuwa mama yake kwa sasa ni mtu mwenye furaha na anashangazwa na mmoja kati ya dada zake kuonesha kutokufurahishwa kwa kitendo cha mama yake kuwa penzini na mzungu huyu mpya wa sasa, ambapo aliandika hivi: Your mother is dying in depression because of your selfish nature. You have a partner, but when she gets one, you want to call her names. Everyone deserves happiness. Nani? Yani hapa akimaanisha kuwa mama yao Akothee ana msongo wa mawazo, lakini kuwa penzini na mzungu kwa sasa ni kama amekuwa mtu mwenye furaha na anashangazwa kwa kitendo cha moja kati ya dada zake kuonesha kutokufurahishwa mahusiano haya mapya kati ya mama yao pamoja na mzungu huyo. Sasa hii ni post ambayo imekuwa na reaction kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kwa nchini Kenya, wengi wakitaka kufahamu ni nani ambaye anachukizwa na mahusiano haya mapya ya mama yao, na hii kitu ni kutokana na Franz Makadia kukiandika Facebook kwenye ukurasa wake wa Facebook. Na kitu kingine ambacho kimeweza kuzingatiwa pakubwa hapa ni kuwa Akothee ana depression, lakini masuala ya mahusiano kwa sasa ni kama sehemu ambayo ni tulizo kwake. Hii hapa ni SNS Mini.